Mimi naitwa Fadhili Bushagama, mkuu wa uendeshaji wa biashara changa katika taasisi tanzu ya CRDB Bank Foundation. Leo hii ni siku ya faraja sana ambapo vijana wetu wa mwanzo ambao tuna ushirikiano na SUGECO wanaanza safari yao ya kwenda Sweden ambako tumefadhili mafunzo yao ya mwaka mmoja na kupitia taasisi ya SUGECO ambayo ina coordinate vyuo vyote nchini kuweza kuhakikisha kwamba vijana hao wanapata fursa ya kwenda nje ya nchi kupokea mafunzo kwa vitendo katika sekta ya kilimo, na baada ya kupata mafunzo haya watarejea baada ya mwaka mmoja ambako wataendesha kilimo hiki ambacho wamejifunza huko Morogoro, na baada ya kufanya hivyo yale mazao ambayo watayapata, CRDB Bank Foundation kwa kushirikiana na SUGECO wamewatafutia soko huko Dubai ambako mazao yao yatakuwa yanauzwa. Mahusiano haya ni ya kipekee sana ambayo yanaanza kumtengeneza kijana tangu anaanza mpaka pale ambapo anapata soko. Ni kitu ambacho kitaleta ajira kwa vijana wengi. Vijana ambao wananisikiliza wachukue fursa hii ambayo ni ya kipekee kushirikiana na SUGECO, hata ambao wako vyuo vingine vyote nchini tutaweza kuwapeleka kwa mafunzo hayo, na sisi gharama za mafunzo hayana riba kabisa kupitia CRDB Bank Foundation kwa uhusiano huu. Kwa hiyo tunaomba sana watu wengi wajitokeze ili tuweze kuwapeleka vijana nje, lakini pia ni fursa ambayo haijatokea katika nchi yetu, na CRDB Bank Foundation haina riba katika hii mitaji. Kwa hiyo niombe wananchi wote wanaonisikiliza wachukue fursa hii na waweze kunufaika na huduma hii ya CRDB Bank Foundation.
Jina naitwa Revocatus Kimario, ni mkurugenzi wa SUGECO. Leo tuko hapa airport kuwaaga vijana wetu wawili ambao wanaondoka nchini kwenda nchini Sweden kwa muda wa mwaka mmoja. Vijana hawa tunasema ni zao la kwanza ambalo limepata sehemu ya ufadhili kutoka benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation chini ya programu ya Imbeju. Hii tunasema hawa ni watoto wetu wa kwanza waliozaliwa leo, kwa sababu tumeingia makubaliano na benki ya CRDB mwezi wa 4, ambapo benki ya CRDB kupitia CRDB Foundation itawasapoti vijana hawa kwa kuwapa mitaji ya anzia, ikihusisha pia gharama za kusafiri za kwenda na kurudi. Sasa tangu tumeingia kwenye mkataba huu ambao na benki ya CRDB Foundation wametenga zaidi ya bilioni 67, tunasema zao la kwanza la vijana wanufaika wa makubaliano yetu na CRDB Foundation ndio hili mnaloliona hapa, ambapo vijana wawili leo wanaondoka kwenda nchini Sweden. Tunalo kundi kubwa linalokuja nyuma, lakini tunafurahi zaidi kwamba unapopata mzaliwa wa kwanza huwa unafurahi, na sisi tunafurahi kwamba haya ni matokeo ya vijana wetu ambao wanapata support hii ya CRDB Foundation, ambapo vijana hawa wawili sasa wanaondoka nchini kwenda nchini Sweden kujifunza kwa vitendo. Kama ambavyo mmesikia, watajifunza kwa vitendo, lakini lengo letu ni kwamba tunataka wanavyojifunza wakirudi waanzishe miradi kulingana na kile walichojifunza, na tayari benki ya CRDB kupitia CRDB Foundation wako tayari kuendelea kuwasupport kwa kuwapa mitaji ya anzia.
Kwa majina anaitwa Robinson Dewirwa Palanjo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambaye pia ni mnufaika na memba wa SUGECO. Na siku ya leo ninayo furaha kubwa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuelekea nchini Sweden ambapo nitakuwa nikifanya mafunzo ya vitendo, yani internship, kwa muda wa mwaka mmoja. Kipekee natoa shukrani za dhati kwa taasisi ya SUGECO ambayo tumekuwa bega kwa bega kufanya udahili hadi kupata nafasi hii. Lakini pia naishukuru benki ya CRDB ambao wameweza kufund na kutusponsor kuweza kulipia gharama zote ambazo zilihusika katika kufikia hatua hii. Kwa ujumla natoa wito kwa vijana wenzangu ambao ni graduates kama mimi, wajitahidi kujiunga na taasisi ya SUGECO, lakini pia wakumbuke kuna fursa kama hii inayotolewa na CRDB.
Kwa jina naitwa Danson Chedel Shabani, ni graduate kutoka Chuo cha Kilimo SUA. Kwa kipekee ninao furaha kwanza kubwa kwa siku ya leo ambayo niko mahali hapa nikiwa najiandaa na safari kuelekea nchini Sweden, ambapo nimepata fursa ya kupata mafunzo ya elimu kwa vitendo. Na kipekee napenda pia kuwashukuru CRDB Bank kupitia CRDB Foundation ambao wameweza kutoa mtaji wezeshi ambao unatuwezesha sisi graduate kukava baadhi ya gharama ambazo zinahitajika kufanya malipo katika programu hii.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.